Kielimu, kidarasani, kielimu, kinachoitwa mtume hakufanya, mtume hakufanya, hii sio lugha ya kisheria. Ukikaa darasani ukimwambia mtu mtume hakufanya, hii sio lugha ya kisheria. Lugha ya kisheria zinaitwa hukumu saba, ndio lugha ya kisheria. Hukumu saba ndio lugha ya kisheria. Falhukmu wajibun wa mandhubun wama ubiha walmakruhu ma'a ma hurrima kadha sahihu mutlaqan walfasidu min qa'idin hadhaini au min abidi. Falhukmu wajibun wa mandhubun wama ubiha walmakruhu ma'a ma hurrima kadha sahihu mutlaqan walfasidu. Hizo hukumu saba. Msomi anaongea kwa hukumu. Unaposema maulidi haya hakufanya mtume, maana yake ndio neno lugha bid'a. Neno lugha bid'a sio hukumu. Hukumu ziko saba. Katika hukumu saba neno bid'a halimo. Ila mtu wa kawaida akipayuka tu sokoni, huyo unaweza ukamwacha. Lakini msomi hasa hatakiwi kusema haya ni bid'a, hatakiwi aseme haya ni haramu, haya ni sunna, haya ni mubaha, haya ni sahihi, haya ni fasidi, haya ni fasidi, haya ni sahihi, haya ni fasidi. Hukumu ziko saba. Nataka nitoe faida moja hapa, faida moja tu. Faida yenyewe ni kwamba unaposema mtume hakufanya, maana yake unajenga lugha ya kisheria kwamba kufanya kwa mtume ndio hoja katika sheria. Ikiwa hoja ni hiyo, kuna kitu kinaitwa takrir kitakuwa hakipo. Takrir, msomi aliyesoma vizuri anafahamu kwamba bwana mtume anafundisha kwa njia nne. Bwana mtume anafundisha kwa njia nne. Njia ya kwanza ni yeye kusema. Njia ya pili ni yeye kutenda. Njia ya tatu ni yeye kuona likatendwa akanyamaza. Njia ya nne ni yeye kusikia limetendwa akaridhia. Njia nne. Sasa unaposema mtume hakufanya, unaongelea njia moja, utakuwa wewe sio mtaalamu na hufai katika vikao vya kitaalamu, kwa sababu mtume ana njia nne, wewe waelezea njia moja tu. Na kama unakusudia kwamba mtume hakufanya, maana yake unakusudia hakuna kitu kinachoitwa takrir. Takrir na takrir lazima iwepo. Takriri lazima iwepo. Qaulu nabiyina alhadithu wastaqar fi lfi'li wattaqriri walwasfi alaghar wa sunnatun an ba'dihim kadha alathar wa kullu hadhihi yuradifu alkhabar. Qaulu nabiyina alhadith wastaqar fi lfi'li wattaqriri. Takriri ni matendo yanafanywa, mtume anatazama. Kule kuridhia kwa mtume ni takriri hiyo. Kwa hiyo katika Uislamu, Muislamu akisema mtume hakufanya, mtume hakufanya, mtume hakufanya, huyo ni kasuku mmoja tu ambaye amekariri maneno hayajui maana yake. Sisi huku kuna mtume kafanya, mtume kaona, mtume kasema, mtume kasikia limefanywa akaridhia. Yote manne hao ni sheria. Sasa katika maulidi, mambo yote yanayofanyika maulidini litajwe moja ambalo hilo ima mtume hakulifanya, ima mtume hakuliona akanyamaza, ima mtume hakulitenda, ima mtume hakusikia akaliridhia. Moja litajwe. Kwa hiyo hii sio hoja ya msingi ya kisheria.